Basi tuanze na kipindi chako cha asubuhi na ZBC. Leo ni siku ya Ijumaa, ni siku ya dawa. Na dawa yetu leo tutatizama moja kwa moja
Umuhimu wa ibada,
namna ya kubada, umuhimu wa ibada.
umuhimu wa ibada.
Na basi tunaye Maalim Mziwanda ambaye habari za asubuhi kwanza.
Nashukuru alhamdulillah, salama alhamdulillah.
Salama. Tunatizama umuhimu wa ibada leo. Hem, tuambie kwanza ibada nini na nini umuhimu wake? Inshallah.
Audhu billahi samii alim min shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Allahumma salli ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Ndugu watazamaji wa kipindi chetu kizuri cha Amka na ZBC, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama alivyoanza mwendeshaji wa kipindi ni kwamba tupo tena katika meza yetu ile ile, na hasa kwa fursa ya siku ya Ijumaa kama leo tunapata muda kama huu walau mchache wa kukaa pamoja tukazungumza, walau kukumbushana na kuelimishana mawili matatu yale yenye mnasaba na mambo ya dini yetu, hasa sisi Waislamu na vile vile kwa wale ambao wanaopenda Uislamu. Leo amesema mwendesha kipindi kwamba tutazungumza ibada, umuhimu wa ibada. Sasa tukisema ibada, manake tumesema kitu ambacho tunataka tukielezee. Ma huwa al-ibada? Nini ibada hasa? Sema al-ibadatu kullu ma yuhibbuhu Allahu yardahu min al-qawl wal amal. Maana ya ibada ni kwamba kila kinachomridhisha Mwenyezi Mungu katika maneno na vitendo vya mwanadamu, hiyo inaitwa ibada. Kila jambo ambalo Allah analiridhia katika maneno ya mwanadamu, katika vitendo vya mwanadamu, basi hiyo inaingizwa katika mfumo au kundi la ibada. Kwa hivyo utakaposema jambo zuri, basi Mwenyezi Mungu anakuandikia thawabu au kheri, na ukiandikiwa kheri manake umepata sehemu katika mema yako Mwenyezi Mungu anakuwekea, na hatimaye atakuja kujumlishwa siku ya Kiyama, iwe nini umefanya au umepata nini, utakuja kuona mwenyewe katika maneno yako, vile vile halikadhalika katika vitendo vyako. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema katika maelezo yake na mafunzo yake kwamba ittaqun nara walau bishikki tamra, yani ogopeni moto wa Mwenyezi Mungu japo utoe kisadaka kikokwa moja cha tende. Tazama, kokwa moja ya tende ukitoa sadaka, basi unajiwekea nafasi kwamba umefanya kitu cha kheri na Mwenyezi Mungu atakulipa. Lakini tumesema ibada ni jina am, Waarabu wanasema am, ni jina pana sana ambalo limechukua mambo mengi, kama hivyo kila maneno, kila vitendo ya mwanadamu ambavyo vinamridhisha Mwenyezi Mungu, tukisema ni ibada, basi kuna vitu vingi hapo. Lakini leo tutajikita kwa Kiswahili cha sasa, tutajikita katika ibada moja tu ambayo kwa Waislamu yenyewe ndio ibada ya msingi, lakini vile vile ndiyo kapu la kuingia ibada zote, ambayo ni ibada ya sala, ambayo leo tumesema kutokana na kwamba ina umuhimu jambo hili, kila baada ya muda tukikaa basi tuzinduane, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mambo ambayo mwanadamu atakwenda kuliangalia mwanzo jambo hilo, sema awwalu ma yuhasabu yawm alqiyama as-sala, jambo la mwanzo ambalo Mwenyezi Mungu ataangalia katika amali za waja wake, basi kwanza ataangalia ana sala huyo.
Sala hiyo.
Taban ikiwa ana sala, akiwa na sala basi fasalihat, yatakuwa mambo yamekuwa mazuri. Lakini ikiwa vinginevyo, basi ahakikishe kwamba ana la kujibu mbele ya Allah na hatakuwa na salama. Hebu tuchukue aya mbili tatu ambazo Mwenyezi Mungu anatuonesha umuhimu wa sala na kuonesha namna gani makaripio yake kwa yule ambaye ataidhoofisha sala au ataiacha sala au atafanya namna yoyote ya kuidharau. Haithu qala Allah ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna as-salata kanat 'ala al-mu'minina kitaban mawquta, au kama qala ta'ala, kwamba hakika ya sala imewekewa kwa waumini wakati maalum, kwa maana ya kwamba Allah yeye ameanza alfajiri, dhuhuri, alasri, maghribi, isha. Kwa hivyo kila muumini kwa kila siku uchao na uchwao, uchao na uchwao, anatakiwa lazima, hapana hiari katika hili, afanye ibada na hasa sala. Ndio tumesema ibada mama, Tuite kwa lugha ya Kiswahili ibada mama, kwa maana ndiyo ibada ambayo ina nguvu, naweza kusema hata kushinda ibada zote zilizobakia. Wewe fanya ibada ufanye, nenda hija kama usali, hija yako ina mashaka. Nenda toa zaka kama usali, ina mashaka. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema ala almu'minina, kwa waumini, kitaban mawquta, ni faradhi iliyowekewa wakati maalum. Kiambo ya dhuhuri imekuja, ndio maana ukaona 5 times a day, wanasema siku tano, mara tano kwa siku lazima tukashiriki.
Mara tano kwa siku. Hii ndo tunapata ule wakati maalum.
Ehe, kwamba sasa, lakini vile vile tazama Mwenyezi Mungu sema fawailul lilmusallin, kuna aya maarufu sema adhabu kali, ole wao wale wanaosali. Lakini kusali hivi, alladhina hum an salatihim sahun, wale wanaosali kwa mapuuza.
Sawa.
Kwa maana aya ya mwanzo sema sala ni wakati maalum, lakini wewe unasali unavyotaka. Labda kuna sala za watu wa mjini zinaanza adhuhuri, alasiri, asubuhi watu wanalala.
Asubuhi hamna hiyo.
Hii sio sala tunaisema. Sala tunaisema ni ile ambayo kitaban maukuta, imewekewa wakati maalum. Wakati maalum alfajiri, muadhana anakuambia as-salatu khairu minan nawm, sala ni bora kuliko usingizi. Basi ona hivyo kama alivyosema muadhin, usije ukageuza ukasema an-nawmu khairu minas sala, kwamba usingizi ni bora kuliko sala, ukaendelea kusali pale.
Naam, kulala.
Ukiendelea kusali pale unaibirua kauli ya muadhin.
Ukiendelea kulala.
Ukiendelea kulala pale unaibirua kauli ya muadhin.
Naam.
Kama yeye anasema sala ni bora kuliko usingizi, unamwambia hapana, usingizi ni bora kuliko sala, unadumu katika kusali.
Wewe usingizi bora kuliko sala.
Sasa angalia hivi, sema wale wanaosali watapata adhabu pia kwa sababu ya kupuuza ile sala, kwa sababu sala imewekewa wakati maalum. Na ndio maana nikaanza na hiyo aya kwamba kitaba maukuta, kwamba wakati maalum. Ukifanya vinginevyo ni sawa sawa na dozi ya daktari. Tupevu.
Naam.
Daktari anapokuambia utakula moja mara tatu kwa siku, basi ukija kula moja mara tatu au tatu kwa pamoja itakuwa tatizo kwako wewe na hutapoa, au utasababisha tatizo lingine kabisa.
Kwa siku.
Ukiambia moja mara tatu ukachukua mara moja ukavila vyote, ushasababisha tatizo kwa sababu hukufuata utaratibu wa daktari.
Au ukaja ukala mchana tu.
Au kala kuanzia mchana na usiku, au kala usiku tu, homa haitapoa kwa sababu ile idadi ya wale wadudu hutaweza kuwamaliza kutokana na taratibu hukuifuata.
Naam.
Tujiangalie kwa sala. Mfano huu unamaanisha nini? Unaakisi kwamba utakapoanza dhuhuri, sio dozi aliyoandika Mwenyezi Mungu hii ya watu kufanya ibada yake. Utaanza pale ambapo ameanza Allah alfajiri, kwa maana tunavyoanza, lakini mpaka akimalizia utakuwa wewe sasa uko state, uko moja kwa moja katika kutekeleza agizo au miongozo uliopewa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nini?
Ngoja Maalim, tutizame kitu kimoja kidogo, samahani.
Tayib.
Hii sala inaanza alfajiri. Alfajiri saa ngapi? Inaanza saa ngapi na mpaka saa ngapi? Kwa sababu wengine pale ikiadhiniwa pale pengine saa alfajiri saa 11. Pengine watu wengine wanakuambia bwana, sala ya asubuhi inaendelea mpaka jua litoke. Hebu tuweke wazi hapa.
Nashukuru kwamba watangulivu wetu, mashehe zetu, wameweka barnamaj au kalenda ambayo inaashiria uingiaji wa sala na kutoka kwa sala. Na bahati nzuri kabisa kwamba kila sehemu za misikiti, kwa misikiti ya Zanzibar, naweza kusema hata Afrika Mashariki, utakuta kitu kama hichi kinachotuongoza katika kuonesha sala hii inaingia wakati gani na kutoka wakati gani. Lakini tuachilie mbali hizo taratibu waliofanya hao za kupanga program ya hiyo ratiba kisheria. Hii sala alfajiri ambayo umeulizia wewe, kuna alfajiri mbili, alfajru fajrani.
Naam.
Mtume anasema fajiri ziko mbili. Alfajiri ya kwanza ni ile ambayo inamkumbusha mladaku muda wa kuladaku kwamba unamaliza, ambayo alfajiri ile inakuwa haina wakati maalum, sio adhana ile ya mwanzo ambayo inaweza kuwa kuanzia saa 6 usiku hata saa 7 hata saa 8. Adhana ya mwanzo ya alfajiri haikujifunga na wakati. Sema sisi tu kwa mazoea yetu ndio tunafika pengine saa 10 kwanza, kesho na saa 11 kwanza, kwa kusogea huko karibu na ile sala yenyewe.
Naam.
Lakini haikuwa muhaddad, wanasema haikuwa imefungwa na wakati ile adhana ya kwanza. Kwa hivyo adhana ya kwanza inamtanabahisha tu mfungaji kama wakati wa kula daku ndio huo sasa unaingia, au unataka kumalizia, ndio alfajiri tu, alfajiri kadhib, alfajiri ya uongo.
Unataka kumaliza.
Sasa alfajiri sadiq ni ile alfajiri ambayo kama kwa siku hizi 12, 11:15, Ndio pale inaadhiniwa adhana ya pili ya ashirio la kwamba sasa hata mfungaji hawezi kula tena. Kwa hivyo na robo kwa sasa, na itaendelea mpaka jua kuchomoza.
11 na robo
Jua likishachomoza basi kuna sasa jua, miale ya jua inachomoza, alfajiri ya kwa pale wakati wake imekwisha.
Imeisha.
Kwa hivyo wakati usiokuwa huo tena utakuwa unakidhi tu sasa.
Tuendelee.
Ukija kusali nje ya wakati huo utakuwa unakidhi. Lakini sio lengo langu kutaja nyakati za sala, kuonesha namna gani Mwenyezi Mungu lakini na Mtume walivyotumia kauli nyingine za tahdidi, wanasema za maalikio, kwamba kutishia kwamba mtu asiyefanya, kusema adhabu kali wenye kusali kwa kupuuza sala.
Tuliulizia tu
Na Mwenyezi na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ma baina almuslim wal mushrik illa tarika salat, kigezo au beria au ukuta ulio baina ya Muislamu na mushrikina ni mtu kuacha sala. Fa idha tarakahu kana kafira, sema Mtume atakaiacha sala basi huwa amekufuru. Kwa maana gani? Kwa sababu ameacha taratibu. Na Mtume akasema man tahawana salata aqabahu Allahu bi 15 uqubatan, atakayeacha sala akafa hana ibada hii, Mwenyezi Mungu atampa adhabu 15. Sitatun fi dunia, sita zitakuja duniani. Mwenye kudharau sala akaiacha akafa hana ibada hii, basi adhabu 15 atazipata duniani.
Ya kwanza
Adhabu 15 atapata. Anasema sita tu fi dunia, sita atazipata hapa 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 hapa, hajafa duniani, basi adhabu sita zitampata hapa.
sita atapata pado
Wa thalathatu inda almaut, lakini tatu wakati pale anakufa zenyewe ndo zitamuhilikisha pale. Wa thalathatun fil qabri, na tatu ndani ya kaburi. Wa thalathatu inda khurujihi min alqubur, na tatu anapofufuliwa. Sasa adhabu 15.